Chereko chereko, wangu walengelo chereko, ayendengelo chereko.
Shangazi, hiki ni nini? Baba, baba, baba.
Vipi?
Mama ameanguka.
Jua la usiku.
Uleta mpingamizi sana, kila niliongea wao sijui ile ikoje, ngaambia bwana, hili ndio chaguo langu. Nimempenda, nampenda na nitaendelea kumpenda na sipindishi na chochote. Oh, sijui natukana, kwambia hatukani, bali anaongea haraka haraka.
Unanidanganya mume wangu, unanipenda kweli?
Alama moja ya kujua kwamba ninakupenda, nimeamua mwenyewe kwa kushawishiwa na wewe kuingia mpaka kwenye mambo mabaya ya kiuchawi, lakini nimefanya kwa ajili yako. Alafu nikuulize swali. Hivi kuna sababu gani ya kujisumbua kuongea ya uongo wakati ya ukweli yenyewe ninayo mengi siyamalizi? Ndio kama hivi yani. Yaani unanipa wasiwasi mimi na nguvu zako wewe.
Kwa nini?
Ati kwa nini? Tangu lini wewe kama ukaogopa sauti ya paka?
Yaani hata sijui kinatokea nini. Maana kuna wakati mwingine mpaka moyo wangu unaenda mbio.
Sasa kama ni hivyo, huko tunakokwenda, endapo Mwasi atalitambua hili, unafikiri nini hapo kitaendelea?
Nani amwambie?
Mimi kama mimi nimeanza kuona dalili mbaya. Sasa swali, hivi ilikuwaje haswa mpaka tukaenda kwa Tunu kutibiwa?
Kiukweli mume wangu hata mimi sijui. Ila siku ile nilikuwa nakufa ile mume wangu.
Pole sana, ila sawa. Mpaka sasa hivi tunafanyaje? Kwa sababu mpaka hapa tulipo hakuna chochote ambacho tumeshakiamua.
Mungu kwambie mume wangu. Mimi kesho nitaenda kwa Tunu.
Deni litalipwa.
Kama hamtofanya hivyo haraka iwezekanavyo, basi damu yenu itatumika kulipa deni.
Vipi mwanangu, mbona umekaa kinyonge hivi?
Kesho nakwenda nyumbani baba.
Ni kweli, lakini ilikuwa vizuri umalize angalau siku mbili tatu hapa.
Kwa sasa naendelea vizuri baba.
Sasa mkeo kasafiri, inakuwaje hapo?
Si umesema kuwa ni mjamzito?
Ni kweli, lakini nilikwambia hivyo, nilitaka kujua tu kama unakumbuka.
Nakumbuka kuhusu hilo.
Na kama mwanangu nakumbuka vizuri, ujauzito utakuwa una miezi mingapi?
Ina mwezi mmoja baba.
Mwezi mmoja.
Ilikuwa vizuri tusubiri kikao cha familia ili tuweze kuzungumzia hili.
Hakuna tabu. Nakubaliana na kila kitu. Ila kwa sasa nipo nyuma ya muda baba yangu. Acha niende.
Sawa. Vipi, utarudi katika biashara yako?
Kuhusu biashara, kwa sasa naona ni bora nirudi kazini. Nikiwa sawa ndo nitafikiria kuhusu hilo.
Amangu we, jamani, ili jumba nalo. Mungu wangu we.
Usije ukatuumizia miguu hiyo.
Haya mwenzetu vipi kwani? Ha? Naona unajipodoa bibi, unajilemba na kinguo ulichovaa hicho sina kovu. Haya wapi saa hizi?
Ila bibi, maswali yako bwana. Unaona kabisa mtu nimeshapendeza hapa, nimeshakula kiwalo, unaniuliza naenda wapi?
Wapi?
Mimi hapa huu mguu ni wa kutoka. Naenda zangu baa nikakonge figo zangu. Sijui unanielewa?
We nisikilize nikwambie, mimi hapa sitaki mtu atoke hapa. Umesikia? Kama huo uendazimu wako na tabia yako huko, hapa mtu atoki. Atoki mtu hapa. Oh.
Yaani kutoka mpaka mniambie nyie, si ndio? Mimi hapa natoka. Hebu niacheni kwanza niende nikapumzike hata kidogo jamani.
Sasa kama sasa ndo nimekwambia hivi.
Aha.
Ndio nikwambia hapa mtu atoki leo.
Bibi, natoka.
Sasa jaribu, wewe si mwanamke. Jaribu nikuonyeshe show.
Tuingine kutiana nuksi tu hapa. Siku siku.
Mwangalie kwanza. Mwangalie vitako vyake. Mbavu.
Niache.
Nenda ndani huko, hamna kutoka hapa. Uhayawani huko. Yes, type.
Mimi kibibi, kama ilivyo harufu nzuri ya dawa hii, mvuto na mchanganyiko wake, basi na mimi nikawachanganye wanaume wa mashariki kwa magharibi, nikawavutie kila nitakapopita tu, wanaume wote wanitazame mimi. Nikapendwa na matajiri wenye pesa zao, magari, majumba ya kifahari, nikamzidi hata uwe Mwasiti. Nikawe mtamu kama asali, kana kwamba nikikutana na mwanaume yoyote awe asisubutu kuniacha, aninate kama ulimbo. Naongea mimi kibibi, kokote nitakapopita nikapendwe mimi tu mtaa mzima, kijiji kizima, nikaonekane mimi tu kibibi. Wewe mwosha fedha, nenda kanitakatishe, kanitakatishe mwili wote. Nikikutana na mwanaume tajiri, basi asisite kutoa pesa zake, nikamzidi hata huyo Mwasiti, nikaongwe. Yaani nitakapokutana na mwanaume asione shida kunipa pesa zake. Wewe muosha fedha, nenda kanioshe, kanitakatishe mwili wangu, nikaonekane mtaa mzima.
Mwasi.
Nani?
Pokea kwanza. Mbona hivyo? Kuna nini?
Shahzadi mama.
Shahzadi amefanya nini tena mwanangu?
Sitaki kumuona tena hapa. Na tayari nishamblock.
Lakini Mwasi, yule ni mume wako wa ndoa, Shahzadi amekuoa.
Mume wangu wa ndoa amenioa lini? Shangazi, baba yake mzazi alinifukuza na kusema hataki tena kuniona. Unawezaje kusema mimi ni mke wake? Nakuomba, kama mmekula mahari ya watu, naombeni muirudishe. Simtaki na simpendi.
Kwani Mwasi, wewe unaongelea kuhusu nini? Maana unanichanganya hapa, sikuelewi.
Usihitaji kujua. Elewa kwamba simtaki na simpendi.
Huyu ameshapoteza kumbukumbu zake. Na hili jambo ni hatari sana. We Mwasi, hebu sikiliza.
Vipi, mbona mabegi?
Kama nilivyokuambia jana mzee, nakwenda nyumbani kwangu.
Wewe mbona unashindwa kunielewa? Au una baba mwingine wewe? Nimekuambia subiri kikao.
Baba, sasa kikao cha nini? Wakati Mwasi mke wangu, isitoshe pia na majukumu mengine. Naendeleaje kukaa hapa muda wote huu baba?
Mwanangu, hebu nipe nafasi mimi kama mzazi.
Na hicho kikao lini?
Nimekuambia subiri. Si unaona ujomba zako wako hapa? Rudi.
Nakupenda sana Shahzadi. Siwezi kuishi bila wewe.
Pia nafurahi kukuona baby. Na sikutegemea kama utakuja hapa nyumbani asubuhi ya leo.
Unajua fika siwezi kuishi bila kukuona hata lisali moja. Nakosa amani kabisa.
Lakini pamoja na yote kuhusu hiyo na hii hapa.
Wow, asante.
Baba,
Wewe unataka mimi niongee nini? Nimeongea mara ngapi juu yako wewe? Sasa narudia leo na ni mara ya mwisho. Nimesema sitaki kukuona katika uwanja huu tena, mpumbavu mkubwa wewe.
Kwa nini lakini baba?
Nimesema na kauli yangu haipingwi. Twende.
Lakini baba ukiangalia.
Nimesema twende.
Mama. Mama. Pole sana mwanangu. Pole binti yangu. Pole mama eh? Pole sana mama. Wala usijali na wala usihofu. Shahzadi mimi ni mwanangu, ndiye niliyemzaa. Na ndiye niliyepata tabu sana, nilipata uchungu kumzaa. Sasa yule babake usimsikilize. Yule anazeeka vibaya, achana naye. Shahzadi atazidi kuwa mumeo tu. Umesikia mama? Usikate tamaa mwanangu.
Nampenda lakini
Aya, mpende sana mwanangu, wala usijali mwanangu eh. Njoo mama. Pole sana mwanangu, wala usijali. Sikilize mimi. Mimi mamako ndo mwenye maamuzi, achana na yule babako. Sawa mwanangu? Aya basi nyamaza, futa machozi na kuwa na amani. Asante mwanangu. Aya mwanangu kipenzi.
Nashukuru sana Shahzadi.
Baba yako alinikataa, ndio maana haupo.
Kibena, una uhakika mume wako ana mwanamke mwingine au ni maneno ya waja?
Anaye bwana, mtu nimemfumania kwa macho yangu haya mawili.
Wewe hujawahi kumkosea hata mara moja tangia muingie kwenye ndoa yenu?
Kumkoseaje dada? Eh? Hebu funguka nikuelewe bwana.
Wewe sio malaika Kibena.
Najua. Ila mimi mbona sijawahi kumsaliti?
Sawa. Hujawahi kutongozwa wewe?
Hapana, sijawahi.
Kibena. Hakuna mwanaume uliomuumba mwenyewe hapa duniani. Sio, unanielewa? Mwanaume anataka kupetiwa petiwa.
Tunu. Kwa hiyo nataka kumtetea. Si ndio?
Ka? Kwa hiyo unataka kunipanda kichwani Kibena? Yaani mimi nakuelekeza, unaona mimi sijui kama nini? Eh? Basi tafuta chumba ukae hapa kwangu huwezi kukaa. Karibu kwenye uwanja wa vita.
Nini kimetokea?
Mzee Makwaya alikuja baada ya kugundua mke wake nimempunguza nguvu. Ila usijali.
Jua la usiku, jua la usiku, kuna mambo mengi kwenye jua la usiku. Jua la usiku, jua la usiku, kuna mambo mengi kwenye jua la usiku. Jua la usiku, jua la usiku, kuna mambo mengi kwenye jua la usiku.